Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa PMP Gospel TV. Siku ya leo nimetamani tushirikishane baadhi ya taarifa ambayo inapatikana katika kitabu cha Danieli, ambayo pia ina uhusiano mkubwa na taarifa ambayo ipo katika kitabu cha Ufunuo. Hii taarifa inahusu kutiwa muhuri kitabu cha unabii. Kutiwa muhuri kitabu cha unabii. Mara nyingi tunajua kabisa, kwa mfano kama mfalme akitia muhuri hii barua, akitia muhuri barua, muhuri haimaanishi stamp tunazojua, ila muhuri ule wa kufunga, ule muhuri wa kufunga kile kitabu kisije kikafunguliwa mpaka wakati mwafaka. Lakini pia kuna mihuri ambayo ilitumika kuidhinisha kitu au kukifanya kuwa cha uhakika, kwa kwamba barua isipokuwa na muhuri wa mwanasheria, hiyo barua sio halali, hiyo ni barua ambayo iko invalid. Kwa muhuri unaoongelea ni ule muhuri ambao ulikuwa unawekwa kwenye vitabu kiasi kwamba kitabu hakitakiwi kufunguliwa mpaka wakati ambapo kitapewa ruhusa ya kufunguliwa na yule mkuu aliyeweka ule muhuri. Ni kama katika habari za Daniel alipotupwa shimoni kwa sababu ya fitina za wale ambao walikuwa wanakula rushwa, kwa sababu yeye Daniel alikuwa mwaminifu, lakini wao hawakupenda kwamba waliona kama uaminifu wa Daniel kwa mfalme ni kwazo kwao, kwa hiyo wakamwekea fitina ambayo ilisababisha kabisa kwamba aonekane ana hatia mbele ya mfalme. Na kwa desturi ya sheria za Wamedi na Wajemi, kama ishawekwa na ikavunjwa, lazima itekelezwe. Kwa hiyo ilibidi Daniel wamtupe katika shimo la simba, na barua iliandikwa na ikatiwa muhuri. Mfalme Dario aliweka muhuri kwenye jiwe lile baada ya Daniel kutupwa katika shimo la simba. Akawa anasema kwamba lisibadilike neno lolote mpaka asubuhi. Yaani ina maana lisibadilike neno lolote kuhusu Daniel kutoka kwenye shimo la simba mpaka asubuhi. Kwa hiyo huo muhuri ulipigwa mpaka asubuhi. Kwa hiyo ina maana hata Dario yeye mwenyewe, kwa kuwa alikuwa anampenda Daniel, hakuthubutu kuvunja ile kauli. Kwa hiyo ilibidi asubirie mpaka asubuhi ndo aje, kwa sababu ule muhuri unakuwa na mamlaka ya kutokutenguliwa. Kwa hiyo alisubiria mpaka asubuhi kwenda kuangalia Danieli yatakayokuwa yamemkuta. Mfalme akamwambia Daniel kwamba je, Mungu wako we Daniel? Akapiga kelele kweli, kwa sababu alikuwa anampenda. Akamwambia Daniel, je, Mungu wako ameweza kuokoa? Daniel akajibu kwenye shimo la simba akasema, ndio mfalme, kwa maana Mungu hakuona kama nina hatia mbele zako e mfalme, na amemtuma malaika wake akawafunga vinywa hawa simba ili wasiweze kuniletea madhara. Mfalme akafurahi sana, akaamuru walinzi wamtoe haraka. Sasa wengine waliomletea fitina wale ndio wakarushwa mle pamoja na familia zao. Unaona? Kwa hiyo ina maana kibao kikawa kimewageukia. Baadaye mfalme akaandika waraka. Akaandika waraka kuwaambia kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anatakiwa kuabudiwa zaidi ya Mungu anayemwabudu Daniel. Kwa hiyo akaweka barua na akaikabidhi kwa Daniel na wakaisambaza kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye anatakiwa kuabudiwa. Na ile barua ilikuwa na muhuri wa mfalme kabisa kwamba ni oda, unaona, ni amri kutoka kwa mfalme kwamba hakuna Mungu mwingine anayetakiwa kuabudiwa zaidi yake. Muhuri. Katika Danieli sura ya 12, kitabu cha Danieli ni kitabu cha unabii ambacho kiliandikwa takribani miaka 530 kabla Kristo, 530 kabla ya Kristo, kipindi Daniel yuko Babeli katika utumwa. Kwa tukiangalia sura 12 Danieli tukisoma mstari wa 4 12 anasema, na maana ni malaika alikuwa anamwambia Daniel kwamba lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda huku na huku na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Daniel nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingo wa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule wa pili, na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya mto, aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nusu, itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yatakapotimizwa. 8. Nami Daniel ndiye anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya itakuwaje? Akasema, yani na maana malaika akamwambia, nenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakao elewa. Kwa unaona kabisa kwamba Danieli yeye mwenyewe anaambiwa kwamba kitabu hiki kimefungwa hadi wakati wa mwisho. Kitabu hiki ambacho kinaongelea mambo, matukio ya mwisho, mambo ya ajabu, kimefungwa hata wakati wa mwisho. Sasa wakati wa mwisho huo wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya waye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hiyo Danieli alipoonyeshwa vitu, malaika alipomwambia kwamba huko kuna taabu inakuja, kwa sababu ukianza mstari wa kwanza utakuja kuona mstari wa kwanza anasema kwamba yani huku kutakuwa na taabu nzito. Mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake au kuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengi wapate uzima wa milele, wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele. Na wao na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda huko na huko, maarifa yataongezeka. Unaona? Kwa hiyo ina maana malaika anamwambia kwamba akitie muhuri hata wakati wa mwisho, wenye hekima ndio watakaoelewa, wenye hekima na wengi watakaowaongoza wengi kutenda haki ndio watakaoelewa. Kitie muhuri hata wakati ule ulioamriwa, ule wakati wa mwisho. Sasa hiyo ni Danieli.
Hiki kitabu cha Daniel kimeandikwa takribani miaka 530 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa twende kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana. Wanasemaje wao? Kwa sababu Yohana na yeye alionyeshwa haya mambo. Yohana alipoyaona kwa jinsi alivyokuwa, unaona Daniel alionyeshwa na malaika, unaona, na Yohana akaonyeshwa na malaika. Sasa alipoonyeshwa na malaika, haya ndo majibu ya Yohana. Kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo haya. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, na alianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, yani malaika, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako, yani ni mtumishi mwenzako. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki cha Ufunuo. Kitabu cha hiki msujudie Mungu. Kitabu hiki msujudie Mungu. 10. Akaniambia usitie, sasa sikia hapa habari. Akaniambia usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, maana wakati huu umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa unaona upande wa Daniel, kitabu cha Daniel, malaika anamwambia uyatie muhuri maneno haya, maana ni ya wakati wa mwisho, baada ya siku nyingi, ni wakati wa mwisho. Akasema, akatoa sifa, akasema wakati huo wa mwisho, wakati huo wa mwisho, unaona, wakati huo wa mwisho wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Ufunuo 12, Ufunuo 22 yenyewe inasema 22 anasema kule anasema kwamba Ufunuo 22 inasema mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, na mwenye uchafu nazidi kuwa mchafu, na mwenye haki nazidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Na maana hiki kitabu cha Ufunuo kimeandikwa mwaka 96 baada ya Yesu kuzaliwa. Kitabu cha Daniel kimeandikwa miaka 530 kabla ya Yesu hajazaliwa. Vitabu vyote vinaongelea muhuri. Kitabu cha zamani za kale kinasema kwamba ilimwambia Daniel kwamba ayafunge mpaka wakati wa mwisho. Unabii huu unakuja kufunguliwa kupitia ufunuo, kufunuliwa. Na maana Kristo alipokuja alitoa ule muhuri ili yale maneno yaweze kujulikana, lakini yatajulikana kwa wale wenye hekima. Unaona, wenye hekima. Ndio maana anasema kwamba usiatie muhuri maneno ya unabii huu, kwa maana wakati huu umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Sasa mpendwa, tumeona kwamba wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, kama Daniel anavyosema, na wengi wapendao waongozao tenda haki watang'aa milele na milele. Mpendwa, Huko tuko sehemu gani? Je, tupo kwenye sehemu ya wanaodhulumu au tupo kwenye sehemu ya wenye uchafu? Kwa sababu maandiko yanasema wa kudhulumu ataendelea kudhulumu, mwenye uchafu atazidi kufanya uchafu, na mwenye haki atazidi kufanya haki, na mtakatifu atazidi kutakaswa. Ni heri leo tuchague kuwa watakatifu ili tuzidi kutakaswa, na Kristo ndiye anayetutakasa kupitia damu yake aliyomwaga msalabani, ili tuweze kupata uzima wa milele na tuweze kuandikwa majina yetu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kama tulivyoona kwenye Daniel kwamba wote ambao majina yao yatakuwa yameandikwa katika kitabu kile ndio watakaofufuliwa ili waweze kuurithi uzima wa milele. Ni leo tufanye maamuzi ya kumfuata Kristo ili tuweze kutakaswa, tuweze kutenda haki, tuzidi kutakaswa na Roho. Mungu na awabariki.